Asante Mheshimiwa Nape, Mheshimiwa Kakunda, Mheshimiwa Silafu Maufi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi na mimi nichangie. Nianze kwa kupongeza kazi nzuri inayofanywa na serikali ya awamu ya tano, hasa katika eneo hili la mali asili na utalii. Ziko juhudi kadhaa zimefanyika na kwa kweli zinaonekana kwamba zinaweza kuzaa matunda mazuri. Mwenyekiti, ninaamini kwamba yako mambo yakiboreshwa tutapata matokeo mazuri zaidi. Na nimefurahi leo nimemsikia rafiki yangu Msukuma akichangia hapa kwa ukali kidogo, na nadhani ana ukali ule aliyoutumia ndio ukali tulikuwa tukiutumia hapa kuchangia kwenye maji na maeneo mengine. Na bahati mbaya wakati mwingine ukichangia kwa kueleza hisia za wapiga kura wako unaonekana kama unashambulia serikali hivi. Lakini hapa tupo kuboresha. Kinacholetwa hapa kinaletwa mapendekezo ya serikali. Tunapochangia lengo ni kuboresha ili tutoke na kitu kizuri zaidi kwa faida ya Watanzania bila kujali mitazamo mbalimbali iliyopo hapa ndani. Mheshimiwa Mwenyekiti, la kwanza ni swala hili la migogoro ya hifadhi na wananchi wanaozunguka maeneo hayo. Hili limekuwa tatizo la muda mrefu sana na limekuwa likizungumzwa sana na kunaonyeshwa nia ya serikali ya kulimaliza, lakini likiendelea kutolewa kwa ahadi kama ambavyo limekuwa likitolewa halitakuisha. Ushauri wangu Mheshimiwa Waziri, hebu njooni na time frame ya kushughulika na tatizo hili, kwa sababu liko mahali kwingi na limeumiza watu sana. Na ukisoma kwenye hotuba humu wanazungumza habari ya kuweka zile beacons. Mimi nadhani badala ya kuendelea na utaratibu huo, na kwa sababu hifadhi nyingi hizi ziliwekwa miaka ya 74 wakati population yetu ilikuwa ndogo sana. Ukienda leo eneo la mkoa kama Tabora, karibia eneo zima ni hifadhi. Watu wameongezeka sana. Sasa mkiendelea kuweka mipaka kwa kufuata uamuzi huo huo wa mwaka 74, nadhani tutakuwa hatutendi haki kwenye jambo hili. Kwa hiyo ushauri wangu mimi nilidhani, sitisheni utaratibu wa kuweka mipaka, fanyeni tathmini kama kweli bado tunahitaji kutunza eneo kubwa kiasi hicho katika mazingira ambayo population imeongezeka sana. Halafu tukishafikia uamuzi ndio tuweke mipaka ambayo itatupeleka sasa kwa miaka mingine mingi zaidi mbele. Na katika hili pamoja na time frame, mmekuwa mnaweka utaratibu wa task forces mbalimbali za kushughulikia matatizo kama haya. Mimi nidhani katika hili kama nia ya dhati ya serikali ni kulimaliza, kwanza tuweke time frame, lakini ya pili tutengeneze task force ipewe muda maalumu iende ikalimalize tatizo hili. La pili ni swala la biashara ya kusafirisha viumbe hai. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye hotuba ya Mheshimiwa Waziri ambaye nakiri anafanya kazi nzuri, amesema wazi kwamba walisitisha biashara hii kwa miaka 3. Na anakiri kwamba baada ya kusitisha imefanyika tathmini kwenye mazizi ya wale ambao walishakusanya hawa viumbe hai. Na mwishoni anazungumza kwamba tathmini hiyo lengo lake ni kutoa kifuta jasho kwa wafanyabiashara walioathirika na katazo hilo. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kitendo cha serikali kukiri kwamba wamefanya tathmini na wana nia ya kutoa kifuta jasho, maana yake ni kukiri kwamba yako makosa katika uamuzi huu, ambao mimi nadhani ni jambo la kiungwana, kwamba kuna watu wameathirika, hawakustahili kuathirika, lakini wameathirika na uamuzi huo. Sasa ushauri wangu mimi nilidhani la kwanza, hawa watu wasisubiri hiyo miaka 3 iishe. Serikali iruhusu hawa watu wasafirishe viumbe hai hawa ambao walishawakamata, na waliwakamata wakawaweka kwenye mazizi yao kwa kufuata utaratibu. Wamepata leseni, wamelipia kodi, Wengine wamechukua mikopo kwenye mabenki na wengine walishalipwa pesa za utangulizi kabla ya kupeleka hawa viumbe kule nje. Kwa hiyo mimi nilidhani badala ya kuzungumza habari ya kifuta jasho, hapa izungumzwe habari ya fidia, kwa sababu hawa watu wamepata hasara kutokana na uamuzi huu. Lakini la pili, uamuzi huu utenguliwe. Na Mheshimiwa Waziri, mimi niko tayari kukamata shilingi yako leo hapa, utengue huu uamuzi. Hawa watu ambao kwa kweli hawakustahili kuadhibiwa. Nilikuwa naangalia zinapokiukwa sheria, kulikuwa na matatizo hapa katika uwindaji. Kuna baadhi ya makampuni yalikiuka sheria. Hatukuwaadhibu wote walioshughulika na uwindaji, tuliwaadhibu wale waliokiuka sheria. Kwa hiyo hata katika hili mimi sikuona sababu ya kuwaadhibu wote waliokuwa wanafanya biashara hii. Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba walioathirika wapate fidia, lakini uamuzi huu sasa ufutwe na waruhusiwe kupeleka wanyama wao, kwa sababu Mheshimiwa Waziri, kwanza tumepoteza masoko, tumepoteza imani ya wale ambao walikuwa wanaamini kwamba biashara hii ingeendelea, lakini kwa takwimu inaonekana hata wanyama wanaopelekwa ni kidogo sana. Lakini mwisho wa yote, Mheshimiwa Waziri, nyuma ya jambo hili kuna harufu ya rushwa. Pengine inawezekana wasaidizi wako hawakuambii, lakini kuna harufu ya rushwa na inazungumzwa waziwazi. Kwa hiyo la kwanza nilidhani uamuzi huu, la kwanza tusizungumze habari ya kifuta jasho, tuzungumze habari ya kufidia. La pili, tusiendelee na uamuzi huu hasa kwa wale ambao kwa kweli hatuna shida nao, wale ambao tayari walishakamata wanyama, wamekopa mikopo, wanawafanya kazi wao, lakini walishachukua advance payments za kusafirisha hawa viumbe kuwapeleka nje. Kwa hiyo nilidhani tubadilishe kwenye hili, na tukifanya hivi tutakuwa tumewaokoa, na kwa sababu sheria ilishabadilishwa, biashara hii inafanywa na wazawa. Kuna mikono ya wageni, lakini biashara hii inafanywa na wazawa. Mimi nilidhani tuisimamie na tuwasaidie Watanzania hawa. Jingine, Mheshimiwa Waziri, nchi yetu ina utajiri mkubwa wa utamaduni. Tuna makabila 100 karibia na 26. Mimi nadhani umefika wakati sasa, kwa kushirikiana na Wizara ya Utamaduni, tuende tukawekeze kwenye utalii wa utamaduni wetu. Na mimi nadhani tukiwekeza huko tutapata faida kubwa. Huu utamaduni usipowekezwa kitalii ukaanza kutuingizia pesa, utaanza kupotea taratibu. Nenda kaangalie leo tamaduni kama za Wamasai, tamaduni za Wamakonde, tamaduni za Wasukuma, tamaduni za Waha. Ni tamaduni ambazo zinaweza kuvutia utalii na uwekezaji wake sio mkubwa sana, uwekezaji wake mdogo sana. Ni kuutengeneza tu utamaduni ule ukae katika mazingira ambayo mtu akija anaweza akajifunza, anaweza akafanya utalii wake, na wapo ambao watafanya tafiti mbalimbali katika utalii huu, utamaduni wetu. Sasa mimi nadhani tukiwaachia Wizara ya Utamaduni peke yake hawataweza, lakini sisi Wizara ya Maliasili na Utalii tunaweza tukawekeza katika tamaduni, utajiri huu wa utamaduni ambao tunao, wenzetu wakaja wakajifunza. Mimi nimekwenda Bujora pale, pana mkusanyiko wa utamaduni mkubwa sana wa Wasukuma, lakini nenda kusini Wayao wa
Asante Mheshimiwa Nape. Mheshimiwa Kakunda, jiandaa Mheshimiwa Maufi.
Naunga mkono hoja, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kijiji cha Ngea kuna zaidi ya mifugo 10,000 iko pale, lakini kijiji hiko hakiko katika mpango wa matumizi bora ya ardhi kwa ajili ya mifugo. Lakini ndicho kijiji ambacho kina hifadhi ya misitu ya Likonde na Mitarule, na mifugo ile ipo ndani mule mule. Kwa hiyo sasa hivi kuna uharibifu mkubwa wa mazingira katika hifadhi ile, lakini isitoshe katika kile kijiji kuna bwawa la Maliwe, bwawa ambalo linatunza viboko wengi. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, nilifanya ziara kule, kina cha maji katika bwawa la Maliwe kinapungua kwa sababu lile bwawa liko jirani kabisa na hifadhi za misitu ile. Hivyo basi kutokana na uwepo wa mifugo, maana yake Mifugo inapelekea mmomonyoko wa ardhi na hivyo kina cha bwawa lile la Maliwe kinapungua. Kwa hiyo nichukue nafasi kuiomba wizara ifuatilie katika maeneo hayo nayoyaeleza, kwa sababu vinginevyo mazingira ya uhifadhi wa misitu ni kama yanaenda kuharibika. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna swala zima la wakulima na shughuli zao za kilimo. Wakulima katika msimu wa mwaka huu katika kijiji cha Ngea na vijiji vya jirani ni kama hakuna watakachovuna, kwa sababu mazao yao yote yameharibiwa na mifugo. Kwa hiyo niombe serikali pia iangalie swala hilo ili basi wakulima wetu waweze kuepukana na baa la njaa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, cha kushangaza katika jitihada za kuhakikisha kwamba ile mifugo inatolewa pale, serikali ya wilaya ya Kilwa ilifungua kesi mahakamani ili basi kuwaondoa wale wafugaji, lakini katika hali ya kushangaza kwenda mahakamani serikali kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Kilwa imeshindwa mahakamani, na wananchi wanalalamika kwamba inaonekana kuna dalili ya rushwa. Wananchi wanalalamika iweje vyombo vya ulinzi na usalama vimeenda kuwakamata wafugaji katika maeneo ambayo hawakupaswa wawepo, lakini wanapoenda mahakamani wanashindwa. Kwa hiyo niombe wizara ifuatilie swala hilo, wananchi wa maeneo hayo wanapata shida sana. Lakini jingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna swala la fidia kutokana na uharibifu unaofanywa na wanyama au kwa mazao au kwa binadamu. Katika jimbo langu la Kilwa Kaskazini tunapakana na hifadhi ya Selous. Kuna wananchi wamejeruhiwa na wanyama, lakini taratibu zote zinapofanywa ili basi kupata fidia inachukua miaka mingi kupata fidia kutoka wizarani. Kwa hiyo niombe wizara kwamba kama ambavyo nyinyi mnachukua hatua za haraka pale mwananchi anapomjeruhi mnyama au anapoua mnyama, basi iwe hivyo hivyo pale mnyama anapomjeruhi mwananchi, zile fidia zipatikane kwa haraka. Lakini sio hivyo tu, kuna swala zima la mashamba. Kuna ekari nyingi za wananchi zimeharibiwa na ndovu, lakini taratibu zimefuatwa kupitia maafisa wenu wa maliasili, lakini hakuna chochote kinafanyika baada ya taarifa kufika kwenu. Naomba sana hayo myazingatie. Jingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna swala zima la mipaka kati ya hifadhi hizi na wanavijiji. Kuna tatizo kubwa la mipaka katika kijiji cha Namatewa na kijiji cha Ngarambi. Wananchi wapo pale toka siku nyingi, lakini sasa hivi inaonekana wenzetu wa Selous wanadai katika eneo ambalo wananchi lipo, wanadai kama ni eneo la kwao. Kwa hiyo tayari kumekuwa na migogoro baina ya hifadhi ya Selous na wananchi. Kwa hiyo niombe wizara na hilo lishughulikie ili basi mgogoro uweze kuisha. Asante sana, nashukuru.
Kazi yangu ni kukuhabarisha. Jiunge na ripota wako Millard Ayo na upate habari zote. Install app ya Millard Ayo inayopatikana kwenye Android na iOS kwa jina hilo hilo la Millard Ayo. Utapata notification kila mpya inapoingia, kuanzia za mastaa, siasa, michezo na mengine ya dunia.